Mange Kimambi ameamua kutusurprise na bonge moja la harusi ambalo amelifunga huko Marekani na mchumbake huyu ambaye hata hajakaa siku nyingi kwenye uchumba, kwa sababu kama una kumbukumbu nzuri utakumbuka aliwahi kutupostia maseke ambayo yalikuwa yanaendelea katika uchumba wake uliovunjika, ambapo ilikuwa ni mwaka huu huu. Kwa hiyo mchumbake huyu mpya basi wamekuwa wana miezi kadhaa tu, na leo wameweza kufunga ndoa yao rasmi kabisa, na tunaona Master Kibao amereposti hii issue akiwemo Lukamba, Haji Manara, na kama unavyojua hao wote ni mahasimu wakubwa sana wa dada yetu Mange. Lakini Hamisa Mobetto ameweza pia kutoa pongezi zake na salamu za pongezi kumwelekea Mange Kimambi kufuatia tukio lake hilo la kuweza kufunga ndoa. Hamisa anamwambia congratulations are in order, si ndio? Akamtagi Mange na kumwambia bora nimepata nyumba mpya ya kufikia. Lakini hebu acha kwanza tuanze bwana kuzungumzia nguo. Kama ambavyo mnafahamu bwana, mara nyingi wazungu waga katika siku za harusi hawanaga complications nyingi, kwa hiyo nguo zao za harusi zinakuwa very simple, na naona dada yetu kwa sababu ameshaishi muda mrefu huko na yeye tayari amekuwa mzungu, mzungu wa roho, mzungu wa tabia. Ukiangalia kagauni kake very simple, yani unaweza kusema ni mgeni mwalikwa. Lakini mpaka sasa pia hatujajua kama hii ilikuwa ni ile harusi, yani ndoa na sherehe, ama ilikuwa tu ni ndoa, yani hatujui kama ni wedding ama ni ndoa tu imefungwa alafu basi. Lakini pia kitu kizuri ni kwamba watoto wake wote wawili waliweza kuhudhuria hiyo harusi yake, na kama mnavyoelewa kwamba watoto mara nyingi waga wapo kwa babao, au sio? Ama ndo babao anawaposti. Okay, lakini huu ndio ulikuwa muonekano wa Mange, na kingine ambacho hakutaka sisi tujue ama tuone ni sura ya shemeji yetu. Katika kila picha unayoona shemeji yetu amepigwa bla, na kama hajapigwa bla basi picha hiyo amegeuka nyuma. So hapa I hope kabisa ni Mange ndo alimwambia geuka nyuma ili apate picha ya kuposti, lakini nadhani pia kuna picha nyingine ambazo shemeji yetu anaonekana vizuri sana. Sasa pamoja na kwamba watu wamemchamba kuhusu wigi lake, lakini huwezi amini ndo wigi pia ambalo ameenda nalo kwenye harusi yake. Jamani wigi si tu eti wigi tena. Jamani Mange si tu surprise kidogo na kawigi ka design nyingine siku nyingine. Maana mimi naamini huenda Mange ana mawigi mengi sana, lakini mawigi yote yanafanana, yako hivi, na ndio maana watu wamekuwa wakiona kwamba okay, huyu dada badilishagi mawigi, atanuka ubongo, sijui nini, maneno ni mengi, lakini kuna uwezekano mkubwa sana yuko na kabati na mawigi, ila yote yako katika style moja. Sasa sijui ndo anatengeneza brandi ama ni vipi, we don't know. Haji Manara amemtakia kila la heri katika ndoa yake na ameposti picha yake hii hapa, and then akatuandikia ama akamwandikia Mange Kimambi ujumbe ambao unasomeka chini hapa. Lakini kabla sija kusomea ujumbe huo, nataka tu nikukumbushe kwamba Mange na Haji Manara wamekuwa ni mahasimu wa muda mrefu sana, lakini hakusita kumpa salamu za hongera, na amemwambia hatimaye Mange ameolewa tena bana, usikate tamaa hadi ufe kudadadeki. Kweli au? Kama kweli basi ikawe heri harusi yake, na tunategemea sasa ataachana na ndoa na mahusiano ya watu wengine, aendelee kuupiga mwingi na mzungu wake. Naamini huyo mzungu ni mzibua vyoo maarufu huko US. Kiufupi, choo kikimuona tu kabla ya kukigusa kinazibuka chenyewe. All in all, safi hii. Utulie sasa na uache midanga bata wa hedi. Njooni kwenye app ya Bugatti na ubuyu mwingi kuhusu shemeji yetu. So huyo ni Haji Manara. Mimi nilitaka kushangaa kwamba Haji aandike ujumbe mzuri kiroho safi kwa Mange Kimambi ambaye wamekuwa ni mahasimu kwa muda mrefu. Of course ameanza vizuri, lakini hapa mwishoni akaja kuchanganya madawa, akasema kwamba naamini huyo mzungu ni mzibu wa vyoo maarufu huko US. Hivyo ndivyo ambavyo alianza kuyakoroga sasa Haji Manara ili kuonesha sasa hasira zake. Manake kila anapo muandika Mange basi uaga, I hope uaga anakumbuka yale machungu ambayo alisababishiwa na Mange kwa kuposti taarifa zake ambazo mwenyewe pengine hakutaka tuzijue, ama taarifa hizo labda sio za ukweli kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo bwana amemtakia kila laheri, lakini amempa vidonge vyake. Lakini pia Lukamba mnaelewa pia ni hasimu nambari 1 huyu kabisa wa Mange Kimambi, na huyu ndio aogopagi hata kuchambana naye. Amekuwa akichambana naye hatari. Lakini yeye ameandika caption fupi tu ambayo inasomeka, baba wa watu kaingia mkenge.
Somebody say that your boyfriend's looking for me.
So kwa upande wa Lukamba, ya salamu zake za pongezi ndo kama hizo, na caption imekuwa fupi sana, lakini amemhurumia sana huyo mtu ambaye ameweza kumuoa Mange Kimambi. Hatujui pia kwa nini amemhurumia, nini ambacho anakijua Lukamba kufuatia dada yetu Mange Kimambi hapa. Sisi wote, mimi na wewe wote hatujui. Achana na Lukamba, turudi kwa Haji Manara. Kuna hii video hapa ambayo pia ameiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram baada ya kumtakia kila la heri Mange Kimambi, and then akatafuta video ya mtu mwembamba kutokea huko China, halafu caption sasa inasomeka kwamba leo asinisogelee mtu, maana nina hasira sana na uchungu mkubwa, lakini najikaza tu, mtu wangu ndio kama hivyo mlivyosikia amepata mume, lakini si haba, nimelipa nimempata the same tena mzungu kama wake yeye. Mimu ndio Bugatti, mimi ndio Bugatti bwana, sikubali kushindwa kibwege, ngoma draw kwa dada deke. Huyo ndio Haji Manara anaendelea kuweka tambo zake hapo, utani mwingi, maana mimi najua katika hivi vitu ambavyo vinaendelea baina ya Mange, Haji Manara, Lukamba ni utani ndio umejaa hapa, na amemweka huyu dada mwembamba kwa sababu si mnajua dada yetu Mange ameamua kupunguza mwili wake.
Uko siko? Hapana, shampata wangu. Yuko wapi?
Kwa hiyo ndugu zanguni, habari ndo hiyo, dada yetu Mange Kimambi ameolewa, na tukae tuendelee kusubiri kuona kwamba biharusi wetu ataendelea na udaku ama ataacha. Na pia ningetaka kusikia kuhusiana na maoni ya watu wengine kidogo. Kuna huyu anasema kuwa ni dada Mange, hilo wigi lake ni la urithi, kwamba likitoka mwilini ana dedi au so. Watu ni wengi, kila mmoja ametoa maoni yake, ila kiufupi ni kwamba Mange amependeza jamani. Yaani tuache tu ule unafiki, kiukweli amependeza hata kama wigi style ile ile, lakini mimi namuona yuko good. Kwa wale msiofahamu ni kwamba Mange hii ni ndoa yake ya pili, na ndoa yake ya kwanza ndo kama mnavyoona hapo. Hii nadhani ilikuwa send off yake, aliolewa kitambo kidogo, miaka imeenda kweli kweli, lakini this time amepata ndoa nyingine. Kwa hiyo usikae tena wewe ukaanza kulia unalalamika, mimi siolewi, umri unakwenda. No, ipo siku yako na wewe pia utaweza kufikia malengo yako ambayo una ya plan. Sasa raia wanasema nini basi kuhusiana na ndoa ya dada yetu Mange Kimambi eh? Kwanza kuna huyu anaitwa Mwamvita Makamba ambaye ni rafiki wa Mange, ameandika kwamba absolutely stunning bride, congratulations you two, akamtagi Mange na kuandika wishing you a happy and blessed marriage, may it be full of love, joy, peace and the abundance. Please enjoy this love and took after each other. Bwana, so happy for you ma. Kwa hiyo hizo ndio wishes ambazo amezipata kutoka kwa watu wake wanaopendana. Lakini sasa mimi nataka tuone comments za wadau wanazungumza nini kuhusiana na ndoa ya dada yetu, dada wa taifa. Kuna yeye anakuambia kwamba Kondo kashindwa kununua wigi jipya. Lakini mwingine anasema kwamba atakuwa anahudumia mume kweli huyo, maana muda wote anachokonoa Tanzania tu ajue nini kinaendelea na kudhalilisha wenzie. Na mwingine anasema kwamba au ni sanamu nyie, sio mume huyo. Mwingine anasema kwamba hongera mtani, kumbe kuolewa bado kupo, ikawe ndoa ya heri na baraka tele. Kuna huyu anasema he, Mange, hata kwenye social media yako haujabadilisha, hata kwenye special day yako. Oh, hii social media imetoka wapi jamani? Anyway, hata katika special day yako hujabadilisha wigi jamani, tumekuchoka bana na style yako moja hiyo ya wigi. Naona huko unakonunulia wameshakujua kama hiyo ndio style yako. Sasa kuna huyu anasema Mange Kimambi amechafua hali ya hewa. Mwingine anasema kwamba isije ikawa photolab, maana yake dada Mange huyu anasema kwamba huyo mumeo haonekani sura, atakuwa okay guy. Sasa funga kazi ni Kerry Masori, ambapo yeye amesema ama ameposti na kusema kwamba nilitaka kushangaa Mange Kimambi asijibu mapigo ya Zari the Boss Lady. Kumbe kuolewa haijalishi umri bana. Hapa najua akija tu lazima achambe harusi za Insta hizi. Hili wigi dada analipenda kweli kweli. Sasa Kerry akawa ametupostia hizo picha za Mange Kimambi na kuandika huo ujumbe ambao ameuandika, lakini mimi sidhani kama Mange amemlipiza Zari. So guys, mimi sina la ziada na nikutakia wakati mwema. Endelea kufuatana na sisi kwa ajili ya update zote ambazo zinafuata.